Kuja na mkate wa supu, mkate wa supu. Mnauona jamani, mkate safi kabisa. Supu mi kama kawaida yangu kwenye supu, jambo mkate unaanguka dogo te mkate huu. Siwezi kukosa hii supu jamani. Mkate huu hapa, mkate safi kabisa kwa niaba ya supu. Supu si ya kufungwa na sisi tunahusika, supu inahusika. Unajua hii supu ime
Unashangilia nini wakati timu imefungwa?
Sasa njia pekee ya kupoza maumivu si ndo supu hii? Tumefungwa ndio, lakini tumefungwa na ujuaji wa magolikipa wakina Musa Pinpin Kamara Spiderman. Bila ujuaji wao ile mechi ilikuwa bila bila. Alafu tumefungwa na Kijili. Yaani unajua makocha wanazingua. Kwani Kijili tumemsajili kutoka wapi? Kesi Kijili. Ndio hivyo Kijili katufunga bahati mbaya hivyo. Kwa hiyo mimi supu leo kwa kweli siwezi kuiacha. Liwalo na liwe.
Twende kwanza, anakuchelewesha.
Sijawahi kuacha supu, niko serious. Supu ya bure.
Inakusubiri, twende bwana.
Hii supu wana Simba inatuhusu kwa sababu gani? Hii supu ni ya sisi kufungwa. Bila sisi kufungwa hii supu isinge kuwepo. Kwa mimi nimewakilisha wana Simba kuja kupata supu. Na kama mtahitaji niwaletee, nitawaomba niwafungashie. Supu fresh. Musa Pilipili kama ala Mungu akuweke sana. Hata dabi ijayo wewe ufanye kama hayo tu, tunywe supu sisi. Hamna njia nyingine. Kwa sababu ukiangalia ule mpira umepigwa umeenda nje far away kabisa. Musa Pilipili kama anarudisha ndani afu tunaanza kulia na Kayoko. Unaanza kulia na Kayoko wa nini? Kayoko sikachezesha tu fresh jana. Yaani unashindwa kushinda uwanjani dakika 90 unalia na penalty. Ile goli la Kibu si offside ya wazi ile. Kwa hiyo tuwatakaje? Lawama nyingi kweli, malalamiko kibao. Dabi ya nne tunapigwa, tuboreshe kikosi, tulete ushindani kwenye ligi. Otherwise ya tano tena. Haina shida.
Kwa ina maana unakubaliana na matokeo ambayo Simba mliyapata?
Kufungwa goli moja tumepambana sana. Kufungwa goli moja tumepambana. Yanga ana timu. Wamekaa kwa muda mrefu, wamejitafuta, wamejipata, wana timu iliyo bora. Ukiangalia jana tumecheza sana kwa mihemko kuliko mbinu. Tumetengeneza nafasi, aliyeahidi ataifunga Yanga yeye na kipa anampa Diarra. Tumpongeze Diarra kwa uimara wake. Lakini kuna clear chances zimepatikana, tumeshindwa kuzitumia.
Wewe
Olo ni olo, tumepasuka mara ya nne fresh. Maisha tu haya.
ila mchomi tumeandia kwa Pididi.
Mwana Simba.
Alisema akishinda.
Wewe uogopi?
Tunaogopa kiukweli.
Eti wanauliza wewe ni mwana Simba mwana Yanga? Mjomba anauliza kwamba wewe ni mwana Simba au mwana Yanga?
So huyu sio mwandishi bwana, sijibu maswali ya raia. Sasa unajibuje swali la raia?
Huyu hapa ni Simba bwana.
Kweli. Jamani sikizeni, mimi sijawahi kuwa Yanga over my dead body. Na hamna shabiki wa Yanga najua mimi ni Yanga. Mimi Simba bwana. Kwani kuja kwenye supu ni kosa?
Hapana.
Niondoke?
Hapana, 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 hapana.
Yesu.
Hii supu ya wote.
Waniambie kama si supu ni ya wanayanga, mimi niondoke zangu.
Supu ya wananchi.
Hapana. Hii supu ni ya kwa ajili ya Simba.
So kama supu ni ya wote, fresh, tutakunywa supu, tutafurahi. Maisha ni magumu, hamna nafasi ya kuweka maumivu. Mpira tumepigwa jana, leo tunaanza maisha mengine. Sasa maisha ya jana tuende nao leo vipi?
Poleni lakini poleni.
Tunaumia.
Poleni.
Ukiangalia Ateba, mimi jana niliwaambia Ateba atamaliza dakika 90. Nothing, kashindwa.
Afu na kuhusu Kibu, mbona jana alikuwa anajiangusha sana?
Unajua Kibu ndo ameleta mgogoro huu wote wa marefa kuonekana marefa hajatenda haki kwa sababu before Kibu alikuwa anajirusha sana. Kwenye dabi kama ile inabidi mchezaji uwe serious. Ukiwa unajirusha vile, sometime refa anashindwa kuamua maamuzi sahihi. Foul ya kwanza umejirusha, foul ya pili umejirusha, foul ya tatu umekitwa, refa anajua umejirusha tena. Kwa hiyo ilipaswa wachezaji wawe serious kidogo, ile ni dabi. Mika Kayoko kiukweli amejitahidi sana kubalance na mambo yameenda vizuri. Amechezesha kihaki sana. Anayemlaumu Kayoko ni mapenzi yake binafsi na ni maoni yake, lakini mimi kwangu Kayoko katenda haki. Unajua dabi kufunika penalty inabidi uwe na uhakika wa 100% kwamba ile ni penalty kweli, lakini hizi penalty za mashaka unaleta mgogoro mkubwa. Mimi Kayoko alivyokuwa anapeta vile fresh.
Ndio Kibu alikuwa anataka.
Kibu alikuwa anataka penalty.
Alikuwa anataka penalti, yani kwa hali na uvumba. Ndio maana alikuwa anajiangusha.
Foul ya kwanza akajirusha, ya pili, ya tatu, ya nne fresh. Kajiangusha sana. Kwa hiyo Kayoko ametenda haki.
Na quality imeamua. Mwanangu, jana tumelazimishwa. Kilichotukuta jana ni sasa unamchukua Manzu unampeleka geto afu anasema staki. Usha kutokea na hiyo hali. Yaani unampeleka mchumba geto afu anakwambia staki. Sasa inaanza kupigwa, unatoa utoi. No, jana tumefanya pressing kubwa. Simba amecheza mpira mzuri sana. Mpira mzuri sana, lakini quality imeamua, quality imeamua. Hizi sifa za kuwasifia wachezaji ndo zinasababisha always tunapata matokeo mabaya. Yaani mchezaji kazi yake ni kucheza mpira, matokeo ndo yamsifie, lakini kabla ya mechi Spiderman, si Musa Pinpin Kamara, mpira unaenda nje, anataka kuonesha Spiderman. Mpira unaenda nje, mimi si Spider, Spider hapitwi na kitu. Anadaka kwa anamletea ndani. Unamletea ndani, pembeni kuna Max jamani. Wewe uko serious kweli? Pembeni yako kuna Max. Kuna Dube. Wanakusubiria wewe ufanye kosa. Kuna Mzize pale. Alafu haitoshi kuna Kijili. Kijili yuko pale anakusubiria. Wewe Musa Pinpin Kamara unafanya makosa.
Simba ambao walicheza na Yanga Afrika.
Simba imeanza kuungana, tumepata kikosi. Simba inacheza vizuri jamani. Tumecheza.
Kweli kweli
Simba tumecheza bwana.